للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu ambacho kimebeba anwani albayinat. Kipindi kimebeba anwani albayinat ambao ni ubainifu wa yale ambayo yamekuja kwenye Qur'an al-Karim, ikiwa ndani yake kuna visa, kuna hadithi mbalimbali, kuna wakafati za lugha. Hayo yote unaweza kuyapata kwenye kipindi hicho, ikiwa ni nimekusanyika na idadi ya masheikh zangu. Masheikh zangu, karibuni.
Shukran.
Inshallah leo ikiwa tunaanza katika aya za mirathi kuzungumzia mafungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyataja, na ni kuanzia kwenye aya ya 11. Wa hiya qawluhu ta'ala yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni katika watoto wenu. Pamoja kwamba wazazi wana huruma na watoto, lakini Allah bado anatuhusia kuhusu watoto kwenye upande wa ugavi wa mali na mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hakumwachia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwenye sehemu kubwa kama alivyokuwa ameyataja kwenye mirathi, mpaka Allah anasema kwamba la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, nyinyi hamjui nani ambaye ana ukaribu zaidi kwa manufaa. Faridhatan min Allah, hayo ni mafungu ambayo kayapanga Allah. Inna Allaha kana aliman hakima. Alipotaja mafungu akasema kwamba hayo ni mafungu Allah ndiyo kayapanga. Inna Allaha kana aliman hakima. Naam, shekhe wangu, nikianza na Shekhe Ali Nasr katika hizi aya tuzianze kuzichukua katika dondoo dondoo. Mimi hapa nimemkuta mtoto wa kike amepata nusu akiwa yuko peke yake. Allah aliposema wa in kanat wahidatan falaha nisf, mtoto wa kike akiwa peke yake basi anachukua nusu ya mali, na inaonekana kumbe wakati mwingine mwanamke anapata mali nyingi sana. In kanat wahida falaha nisf, alafu nusu nyingine itakao kuja watachukua watu wengine, watashirikiana, lakini yeye atachukua nusu ya mali.
Ni kweli.
Na hii pia ni moja katika ile sehemu ambayo inaonekana mwanamke anaweza kuchukua mali nyingi sana.
Ni kweli.
Naam, Sheikh wangu.
Ni kweli. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema in kanat wahidatan fala nisf, kama alivyozungumzia kwamba ni ishara kwamba wakati mwingine mwanamke anachukua mali nyingi katika kile ambacho kimeachwa na mzazi wake anayemrithi.
Naam. Naam.
Na hii utakuta kwamba iwapo atakuwa na mwenzake kuanzia hapo, akiwa na mwenzake wakiwa wawili, watatu, wanne, watarithi theluthi mbili ya mali ambayo na fawqa thnatain.
Naam. Naam. Theluthi mbili ambayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu, wa in kunna nisaa fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak.
Naam.
Naam.
Na nafikiri katika hiyo Allah amesema nisaan, akusema binti.
Ni sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba anaingia hapo yeye binti na anaingia pia dada wa yule ambaye aliyefariki. Wakiwa wawili au zaidi, basi watakuwa wanachukua theluthi mbili ya mali.
Theluthi ya mali.
Naam.
Naam, Sheikh Ali, hapa tumeangalia mwanamke na wakiwa wengi watakuwa thuluthi, akiwa peke yake anachukua nusu ya mali. Hapa nakuta kuna wazee kama vile baba na mama, waliabawaili kulli wahid minhum as-sudus. Baba na mama Wanachukua sudusi ya mali. Hebu tuende hapo kidogo.
Yani hapa sudusi sio baba na mama sudusi, kila mmoja anachukua 1 ya 6.
1 ya 6.
Walikulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja anachukua 1 ya 6.
Minhuma sudus. 1 ya 6.
Sawa sawa, wali abawaihi, kila mmoja asudus.
Likulli wahidin. Naam.
Yani hii sudusi inarudi, sio kwamba sudusi ni shuraka fi sudusi washirikiana, kwamba kila mmoja achukua sudusi.
Anapata
Pia kuna kitu cha msingi kuwa 1 ya 6.
hapa kwa Kiswahili tunasemaje hii bwana? Kuna 1 ya 6. Naam.
1 ya 6, kila mmoja anachukua 1 ya 6.
Naam. 1 ya 6. Yaani mali kugawa mara 6, moja yake ndo. Naam.
Hapa pia kuna kitu cha kukizingatia sana kwamba walivyotajwa watoto, yani ukiangalia kadhia hii aingia mtoto yoyote, ushaona.
Ndio.
Lakini ilivyotajwa watoto ni watoto ambao wanastahiki kurithi.
Ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika aya hii umuhimu wa hizi aya kwamba ala la yarithu alqatil,
Naam.
yani mtoto amemuua babake kwa ajili ya mali, ni man taajjala bi shay'in qabla awani uqiba bihirmanihi,
Ukiba hirmani. Naam.
Naam.
anayefanya haraka kabla wakati wake atanyimwa yule, au amebadilisha amekwenda kwenye dini nyingine wakatofautiana dini, harithi. Na hizi zinaitwa mawani al-irth, ambayo sahibu rahabia amesema wayumnau shakhsu min almirathi liwahidatin min ilali thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham falaysa shakku kalyaqin.
ثلاثة. فافهم قليل.
Mashaallah.
Yani anazuiwa mtu kurithi kwa sababu ya kuwa ni mtumwa au ameua yule ambaye atakiwa amrithi au kutofautiana dini.
Raqiq, tumwa.
Sasa ndio hivyo, harithi mwenye nini wanatoka, hata kama ni mwanao, maadamu alikuua khalas. Hii ni kitu ambacho cha msingi sana cha kujua. Na pia huyu mwanamke kwamba anachukua nusu akiwa peke yake, akiwa hana yule
Naam.
Far.
anayemfanya arithi hali ya kuwa ni asaba, yani anayemfunga. Ile asibu katika lugha ya Kiarabu, isaba ni bandage ile unafungwa nayo. Sasa mwanamume ukiwepo kwa ndugu yako, kama wamvuta wamfunga kwamba bwana wewe usirithi nusu peke yako, njoo turithi pamoja.
Njoo.
Ushaona? Sasa akiwa mpeke yake ndo anarithi nusu, na wengine pengine maami au ndugu wa yule maiti ambao wao ni ami zake watarithi kilichobaki.
Anas. Kilichobaki ndio hapa tunaona kumbe binti amechukua mali nyingi sasa kuliko wanaume sasa.
Kwa sababu hakuna mtu alimzuia asichukue mali, na kwa misingi hiyo wasiseme wao wameonewa, kwa sababu yule anayemfanya yeye akachukua kidogo ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja.
Naam, naam. Asante. Na wala pia hamfanya achukue kidogo, basi tu kimtazamo kama ulivyozungumza kwamba anaonekana kamzidi, lakini baadaye vitu vyote vile yeye anavitoa kwa ajili ya maslaha yake.
Si hivyo tu, akijaolewa pia kuna mahari ambayo nihla ni tunzo, hapewi mwanamme, apewa yeye.
Hapo yeye mwanamke.
Si hivyo tu, mume pia anamposha, wakati mume abidi aposhe yeye.
Kweli.
Akishaolewa kazi yote ni ya mume, kuposha, kufanya nini, kuvaa, na hela zake ziko kwenye kibindo.
Ya mume. Kuvaa, matibabu.
Lakini mwanamme ukishaoa wewe, zile hela zako zitakutoka au zizalishe. Sasa nayo hilo Allah ameliangalia kutuhurumia sisi wanaume, kwamba mwanamme kazi, sisi twayaona, nenda kwa baba yako kila kitu, mimi naumwa
Asante. Asante.
Nenda kwa baba.
na hivi, mfuate baba. Sijui umeme umekatika, baba.
Fuate baba.
Sijui nani, baba.
Baba.
Ushaona eh.
Asante. Jaid wa fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth.
Akiwa yule maiti amekufa alafu hana baba, hana watoto, watoto wake wa halali, ikabidi warithi baba na mama. Kwa hiyo mama anachukua 1/3 na baba anachukua kinachobaki.
Nishubaki.
Kinachobaki.
Kwa hiyo mali inagaiwa mafungu matatu. Sasa hivi imetokea mtu ana mali, pengine ana ami zake, kuna mama, Yule mama achukua yote ile mali, asema huyu ni mwanangu mimi niliyomzaa. Sasa ulimzaa peke yako, baba hayupo, lakini kuna ndugu zake. Sasa kama kuna ndugu zake baba, pengine mbaba mmoja au sivyo, au baba mmoja mama mmoja au sivyo, mama atachukua moja ya tatu yake na wale alafu watagawana kilicho baki.
Baki.
Ilishabaki.
Naam.
Ndio haki. Watu wengi waona waonewa, waniingilia kwenye mali zangu, mimi mwenyewe maskini, mwana nimemkosa. Ndiyo, lakini aliyetawalia ili jambo ni Allah.
Ni Allah subhanahu wa
Kwa hiyo usimlaumu Allah, ukimlaumu Allah utaingia madhambini.
kweli.
Naam.
Na hapo Sheikh ndio unaona kwamba kuna uzito mkubwa wa hii aya au hizi aya zimeanza na yusikum, alafu ikaja tilka hududullah, kwa sababu anapoanza Mwenyezi Mungu anaposema yusikum, na maana ya yusikum maana yake ni amri, ni amri.
Naam, vile vile. Amr, naam.
Alafu huku mwisho akasema hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msivuke. Kwa hiyo hii mali ni fitna. Inafikia wakati kama alivyosema Shekhe kwamba mtu anahodhi mali zote kwa kujiona kwamba yupo karibu sana na marehemu aliyefariki. Anaweza akaona kwamba mimi ndio nimemuuguza, mimi kadha, mimi kadha, lakini hizo haziwi ni sababu za kumrithi. Sababu za kumrithi hizo zilizotajwa katika Qur'ani na Sunna Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo isifikie wakati kwamba mtu anajiona kwamba ana haki zaidi ya kurithi na mwingine hana haki zaidi ya kurithi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amefafanua ndani ya Qur'ani hapa na akaamrisha na akasema hii ni mipaka na akasema huu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusiuvuke. Leo hii mimi naweza nikazungumza nukta moja ambayo ni muhimu wakati tunaendelea kuzitaja hizi aya. Twendeni mahakamani, katika mahakama zetu tuone kesi nyingi zinazotokana na mirathi na mali. Mtihani mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu watu hivi sasa wameacha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameielemea dunia zaidi na kupenda kukusanya mali. Alhakumu takathuru hatta zurtumu almaqabira.
Hatta zurtumul maqabir.
Hajali mtu mali anayoichukua ni ya halali au ni ya haramu. Kwa hivi vyanzo ambavyo anavyovitaja Allah subhanahu wa ta'ala vya kupata hizi mali za urithi, zinatakiwa tuzingatie vigezo vilivyowekwa na kiwango kilichowekwa, asidhulumiwe mtu yoyote.
Naam.
Asante. Hapa katika hizi aya pia akatajwa mama katika fungu lake jingine, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Aha.
Katika sharti za kurithi mama, mama ana mafungu mawili kwa matatu, lakini hata hilo la tatu mara nyingi inakuwa ni sudus. Mama fungu kubwa anarithi thuluth, kwa sababu thuluthi ni kubwa. Thuluthi maana yake ni moja ya tatu. Moja ya tatu ni kubwa kuliko moja ya sita. Moja ya sita ni ndogo katika uwiano wa hisabu.
Ndio.
Fungu la pili anayorithi mama ni moja ya sita, lakini kuna sharti. Ima kukiwa na mtoto au mjukuu wa mtoto wa kiume, ushaona, ambao ni tawi katika tawi la wale wanaorithi, manake mtoto anaambiwa ni tawi.
Sheikh, kidogo tutaje kwa haraka nukta hiyo, muda umetukimbia, tutakutana mapumziko kidogo. Naam.
Au kukiwa na ndugu wa maiti akiwa zaidi ya mmoja, mama anarithi moja ya sita.
1 ya 6.
Au yakiwa ni masala ndani kuna baba na kuna mmoja katika watu wawili, mke na mume, ambaye kamwacha yule maiti, mama anarithi sudus, inaitwa masalatul gharrawaini,
Basi inshallah aghrawaini haya tutakuja kuyaangalia inshallah baada ya kuchukua mapumziko mafupi.
anarithi fungu la chini.
Ndugu yangu mtazamaji, hapa tukiwa na Sheikh Ali Zuberi akituangazia katika mafungu ya mama katika mirathi. Mama ni mtu muhimu sana, lakini yeye ni mwanamke vile vile, amekuja kupewa uadilifu wa kumiliki mali ya mirathi baada ya kuondokewa. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tutarudi. Dumtum maana.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kuchukua mapumziko mafupi tumerudi tena. Kipindi ambacho kipo hewani ni Al-Bayyinat, kikiwa na idadi ya mashekhe na tulikuwa tunaangazia katika masala ya mama katika mirathi. Mama fungu lake ambalo limeweza kutajwa na ilikuwa nukta akishereheshwa na shekhe wetu Shekhe Ali Zuberi katika kuzungumzia mafungu ya mama na zile hali zake. Na baadaye hapo tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kutaja, aliposema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain, na haya takriban yameweza kutajwa katika vipindi vilivyopita, lakini inawezekana tukaweza kuogelea katika kuzitaja. Abaukum wa abnaukum, Allah anasema wazazi wenu na watoto wenu, la tadrun, ni hamjui, ayyuhum aqrabu
Ayo
Ayyuhum aqrabu lakum nafa.
lakum nafaa. Na hii subhanallah, Mwenyezi Mungu alipotaja yale mafungu alafu akasema nyie hamjui kwamba nani atakiwa awe karibu apate hichi apate hichi, nyie hamjui. Na hii ni kuonyesha Qur'an namna gani ilivyoingia ndani na kuweza kuonyesha ile hali ya mwanadamu kutokuwa na elimu katika masala haya. Kisha akasema faridhatan min Allah, kama vile kuonyesha tujisalimishe. Inna Allaha kana aliman hakima. Hizi aya kuanzia mote umekuja kumalizia vizuri kabisa kwamba
Lakini
mimi ninachotaka kusema kitu, yani ile kwamba hii surati Nisa imeeleza huruma ya mwanamke na kufanyia uadilifu.
Allah ni aliman hakima. Naam Sheikh.
Hapa kwenye mama watu wanamdhulumu sana. Mama alizaa mtoto wanamdhulumu, kwa sababu nimesema lile fungu la tatu linaitwa thuluthul baqi. Ukiliangalia kama sulusi, lakini yani badala kuwa kuna baba na kuna mume ndo aliyeachwa na yupo mama. Ushaona bwana. Sasa utakuta kama ni mwanamme achukua robo, yule mama achukua thuluthul baqi, theluthi ya kinachobaki.
Jaba
Kwa hiyo asli masala ni nne. Robo anachukua yule mke, yule mume anachukua moja.
moja.
Kuna baki ngapi? Tatu.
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 Theluthi ya tatu ni ngapi? Ni moja.
Moja.
Atachukua yule mama. Kitabaki ngapi?
Mbili.
Mbili.
Mbili. Atachukua baba. Pale utakuta ni lidhakari mithlu hadhi al-unthayain.
Mashaallah. Basi.
Mama ni mke kachukua moja, na baba ni mume kachukua mbili, na mume kachukua haki yake.
Mashaallah. Kweli kabisa.
Sawa.
Ushaona bwana, eh?
Sawa.
Ndio hali sheria ilivyoiangalia. Na hii ni ijtihadi katika qadhaa Umar. Watu walipoangalia, tukimpa theluthi mama kwenye masala haya atachukua mbili, Ushasikia?
Mm.
Atachukua nyingi zaidi, atakuwa nyingi zaidi kuliko baba, na baba ni mwanamume, na huku kuna lidhakari mithlu hadhi lunthayaini.
Mm. Hata kuliko mm. Mithlu hadhi.
Kwa hiyo thuluthi hii kwa hapa kwa mama ni thuluthul baqi.
Mm. Mashallah.
Sasa mama adhulumiwa vipi? Ndio kitu ambacho nataka kusema na nataka wasikia watu wanaolewa.
Mm. Mm.
Ameolewa, na alipoolewa mume ndiye aliyezaliwa na mama.
Mm.
Kama ulikuwa wampenda huyu alikuzalia chema, atakuwa umpende sana.
Kweli kweli.
Sasa amekufa mume, wachukua mali wamnyima mama yake, wasema lo, yule mama atakufa mdomo wazi, ana tamaa ya mali.
Mm.
Je, wewe ulizuia na watoto na yule ni mwanawe, kama hawa ni watoto wako watakawapate mali na wewe una sehemu ya mali.
Mm. Kweli kweli kweli. Mm.
Je, yule mama yule si mtoto wake?
Mtoto wake huyu alizichuma.
Sasa Allah hapo ndio abaukum wa
Wa abnaukum
Mm.
abnaukum
Mm.
la
la
La tadruna
tadruna ayyuhum aqrabu.
taduruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridhatan.
lakum naf'a faridhatan min Allah.
Hili ni fungu alilopanga ni Allah.
Allah alilipanga Allah. Mashallah, mashallah.
Mashallah, tabarakallah.
Je, tukizungumzia mirathi sasa hapa ya kumalizia kipindi chetu hichi cha hao wanawake ambao tumeweza kuwataja, wala kumnisfu mataraka azwajukum, na vile vile kuzungumzia upande wa wanaume nao ambao wamefiwa na wake zao. Sheikh Ali hapo nafikiri hebu tu
Wallahi swala hili pia kuna dhulma kubwa sana za mashemeji.
naam, mashemeji. Mm.
Mimi nimeoa kwa watu fulani,
Mm.
mwanamke ana mali,
Mm.
amekufa yule mwanamke.
Mm.
Ikiwa yule mwanamke hana mtoto, mimi mwanamume natakiwa nichukue nusu, lakini mashemeji wanakuja kati, kwenda zako hako, ulikuja na mali hapa.
Mm. Unachukua nusu. Umekuja tu kweli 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 kweli.
Subhanallah.
Lakini
Tushereheshe afu Sheikh, tushereheshe hizi aya kwanza, afu ndo turudi katika yule mtazamaji aweze kufaidika na alafu tuingie katika hiyo bahari. Ni kweli kabisa haya anayozungumza Sheikh yana sehemu kubwa, na yani wewe wala usiende ukaingia na uroho wako ukasema kwamba ala sio uroho, unachukua haki yako ambayo umepewa na Allah,
sana
Napewa na Allah
lakini matusi utakayoyapata itakuwa ni makubwa.
ya mtihani.
Sheikh, hebu wala kumnisu mataraka azwajukum, nyinyi mna
nyinyi mna fungu wanaume katika,
nusu, yani wala kumnisfu aya
nisikilize, fungu wanaume la nusu ya mali katika walioiacha wake zenu,
In lam yakun lahunna walad,
wakiwa wale wake hawana watoto.
hawana watoto. Asante. Sasa hapo tuambie hao mashemeji sasa.
Mimi nazungumzia amu, wana watoto hawana. Yaani wewe unakwenda kuoa, au sivyo?
Mm. Mm, mm.
Kuoa pia ni utajiri.
Mm.
Ambaye kazi ya kuoa tu, manake ulimwengu inaweza kuwa umemuoa mtu ana kipaji cha kukutanua mawazo ya mali au ana mali kwao, au sivyo?
Mm. Mm. Mm, mm.
Sasa umemuoa, imetokea amefariki,
Mm. Kweli kweli.
ushasikia? Wewe mwanamme utanyimwa vitu vyote, usisogee pale. Hakufa wewe mwanamme tena, akwambia sasa, mbona huandiki au huniandikii?
Mm.
Je, ukafa wewe?
Mm.
Ukishakufa wewe mimi nitafanyaje?
Subhanallah.
Sasa kwani kufa mimi tu, waweza ukafa wewe pia mimi nikabaki.
Mm. Mm. Kweli.
Subhanallah.
Shona hapa kuna dhulma kubwa inayotajwa. Sasa ikiwa yule mke hana watoto na umemuoa, umeishi naye, akifa miongoni mwa mali yake mume unachukua nusu ya mali.
Mm. Mm. Na mali
Mume ana fungu kubwa sana kuliko watu wote.
kubwa kweli. Fa in kana lahunna waladu falakum ar-rubu.
Wakiwa wale wake uliowaoa wana watoto, falakumur rubu, nyinyi wanaume mnachukua robo ya mali.
Mm. Mimma tarak. Mm.
Sasa hupati robo wala ushuru biashara.
Unanyang'anywa yote.
Nenda zako huko.
Unakuwa huna kitu.
Naam Sheikh Ali hapo anasemaje katika mudakhala huu? Ni jambo katika waki lipo, yani usisogee, kiuhalisia ndio hivyo, usisogee.
Na ni kweli
Si wako mbali na dini na hawasomi
Lakini katika kila kwamba upande mwingine wa pili hawana sheria ya mirathi kama vile ambayo imetajwa kwenye Qur'an,
wapi?
yawezekana, kwa sababu unajua tafasili ambazo zilikuja, yani ufafanuzi uliokuja ndani ya Qur'ani ni ufafanuzi mkubwa sana kuhusiana na mambo mengi sana ya kisheria, kwa sababu sheria ya Kiislamu hatusemi kwamba imejaribu, bali imeweka wazi kila kitu.
kama vile Wakristo. Mm. Mm. Mm.
Kila kitu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki au kabla hajafariki anasema taraktukum ala mahajjatin
Mm. Mm. Baidha.
Baidha
baydha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina ghumudh, kina ugumu katika sheria katika Uislamu.
Mm. Mm.
Kila kitu kiko wazi kabisa.
Mm.
Na hata kama unaona kuna mambo mapya ya kisasa sijui ambayo yamejitokeza hivi sasa, Qur'ani au Uislamu utakwambia hilo jambo hilo sheria yake hukumu yake ni kadhaa, wala hakuna tatizo lolote.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kipo tupo nyuma Waislamu ni kukielewa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Kwa haya unajua haya masala ya kurithi haya ya mirathi yameingiliwa sana na mila, yameingiliwa sana na nini tuseme, watu ambao hawana dini. Wanachoangalia wao ni mambo ya kidunia dunia, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, dhalika mablaghuhum min al-ilm.
Min al-ilm.
nala
Wanayoangalia ni dunia tu, wakamwangalia huyu anastahiki, huyu astahiki, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawa mirathi hii kwa mujibu wa nini?
Nastahiki na.
Na tunaona hapa aya mzima hii inazungumzia mirathi ya mke na mume.
Mm. Kabisa.
Kwa nini mke na mume? Kwa sababu hapa ndo kuna gogoro kubwa sana.
Na ni kweli bwana, ukurasa mzima huo.
Kuna familia mbili zinakutana. Kuna familia mbili zinakutana.
Wakati huku tumekutana sehemu sio kubwa, watu wengi wameingia, lakini hapa kweli, asante, mulahadha mzuri sana sheikh.
Familia mbili zimekutana hapa, familia za mume na familia ya mke.
Mm. Mm. Mm.
Hawa kabla hapo walikuwa hawajuani, wako mbali, pengine mtu wa mashariki anaona kuwa magharibi, huko swekeni kabisa, mbali kabisa.
Hawa mm. Mm. Mm.
Sasa kinachotokea baada ya kufa mmoja wao, kunaanza hayo ambayo tunayaona hapa, mila na tamaduni zingine zinataka kuingia au roho mbaya inaingia, mwisho ni kwamba mtu anazuilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mume atarithi nusu au atarithi robo ya mali, na mke atarithi 1/8 ya mali ambayo ni thumun, au atarithi
Mm. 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 Mm.
robo.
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 Mm.
Unaona?
Mm.
Na inarudi kule kule, unajikuta kwamba upo kwenye ile lidhakari mithlu hadhi
Hadhi.
Yaani siku zote mwanamume anapiga mara mbili.
al-unthayayn.
Mm.
Naam.
Hilo ni chaguo la Allah ametupa sisi, kwamba wewe unarithi, mume ona anarithi nusu au robo, mke anarithi robo au 1 ya 8, kwa sababu robo 1 ya 8 ni nusu ya robo,
Allahu akbar, Allahu akbar. Mm. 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 Mm.
nusu robo ni nusu ya nusu ya nusu.
Mm. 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 Ala kulli hali, pia aya za mirathi zikamalizia na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Ya Allah Subhanahu.
Waman yuti llaha wa rasulahu, kisha waman ya'si llaha wa rasulahu. Aya mbili hizi zimekuja kufunga na kupiga muhuri kwamba ugavi huu ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Atake
Kwa maana kwamba watu waogope sana hii haki ya mirathi, wasifanye dhulma.
Na Mwenyezi Mungu pia amesema atakaye chupa yudkhiluhu naran khalidan fiha, atamuingiza kwenye moto atakaa milele, wala hu adhabu muhin.
Subhanallah.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hizi aya zimalizikia na sehemu kubwa sana kwa hizi aya ambayo tumemalizia. Nafikiri tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tumuage ndugu yetu mtazamaji, kipindi Albayinat tumefikia mwisho leo katika kuzungumzia masala ya mirathi, lakini biidhnillahi taala kuna masala ambayo ni mazito ambayo tutaweza kuyataja kwenye kipindi kitakachofuata, na ni kuzungumzia masala ya kujitosheleza wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake. Haya ni masala mazito ambayo duniani yamejaa sasa hivi mpaka imekuwa watu wanaingia na kuweza kuambiwa ni lazima jambo hili wala lisiwe jambo geni watu waweza kulifanya. Ndugu yangu mtazamaji, utafuatilia kipindi hiki utajifunza mambo mengi sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.